Kaya zinazoishi katika mazingira magumu na hatarishi nchini zinaendelea kunufaika na misaada mbalimbali inayotolewa na taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambapo leo imefunga safari hadi katika kata ya Inyala jijini Mbeya anapoishi Mwisio Mwambenje, bibi mwenye umri wa miaka 67 ambaye licha ya ugumu wa mazingira alionayo ikiwemo kukosa uwezo wa kuona baada ya kupata ulemavu wa macho, lakini amekuwa akijihusisha na ususi wa mikeka ili kujipatia kipato cha kila siku. Tulia Trust imeweza kumwongeza nguvu kwa kumpatia msaada wa mahitaji mbalimbali ikiwemo chakula.
Mimi nakushukuru wanangu, asante sana mliponifikiria, asante sana tena, nimefurahi, moyo mungeuona, nimefurahi zaidi. Unafikiri ni wanangu, umetoka tumboni ni wazami mwenyewe. Nimefurahi wanangu, hata kesho mnione, hata taarifa Furenki, hata niondoke niende kwa Mungu, atapiga simu kumbe mama yule ameshaondoka tayari, sababu Furenki ni jirani yangu hapa, ni bibi yangu hapa hapa, atapa taarifa kama niko taarifa mtazikutaga huko huko. Asante sana wanangu, nimeshukuru sana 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 tena sana. Unafikiri ni dada yangu, nafikiri ni mama yangu, nafikiri ni kaka yangu, yaani nimetoka kusika juzi hivi. Asante sana wanangu wote, mioyo iwe mizuri iwe meupe kwa kuniangalia mimi mama yenu, mpaka machozi yanatoka wanangu. Asante sana, asante, nashukuru, nashukuru, na Mungu awalinde, aongeze mioyo, awape heshima, aongezee tena, awape akili ziwe nyingi kwa kunifikiria mimi, awape bahati iwepo ya kunifikiria mimi. Asante wanangu, sina mengi tena. Jina langu ni Mwise Mwajongo. Yaliponianza kilikuwa kipindi cha mwezi wa kwanza 2005. Yakaanza tu hivi kufifia. Nafikicha hayatoki. Nini kuna kwa giza giza? Nitoka shambani. Anapalisha kufika hapa, hivyo hivyo nikalala. Asubuhi yanaongezeka. Nini? Yanaongezeka. He. Jamani nimelemaa wakati yuko bwana yangu hajafa. Mwaka huo huo. Anakufa, alikufa yeye mwezi wa 9. Mimi wakati macho yamefifia. Sasa nifanyeje? Niwe nakaa hivyo hivyo, nakaa hivyo hivyo, nilikuwa na katoto kamoja kadogo, wote wakubwa hawakuwepo. Walikuwa mwingine Tukuyu, mwingine wapi. Tumekaa na huyo mtoto, tumekaa kwa shida, kwa shida, napiga mboga kama nasema nisigae kwenye moto, nashika moto, nilikuwa nalia we. Nalia naungua. Nalia, nalia. Kama nimechelewa nilikuwa nalia njaa kama inaniuma. Sasa nikaanza kuzoea polepole, kushika moto polepole, kupapaza polepole polepole polepole. Mboga kinichumia nikaanza kuchambua polepole. Naziweka jikoni. Nachochelea. Zikiiva, ugali nasonga kabla. Kiiva nachota naanza kula. Basi hivyo hivyo nikaanza kuzoea sasa, nikasema sasa nitakula nini hapa? Nikaanza mikeka. Nikaanza kujifunza tena mara moja, najifunza, nilikuwa napotea, najifunza, napotea, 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 nikamaliza kiwa kwa la pili, nikaanza kunyosha kidogo. Watatu nikaanza kunyosha. Nikachukua hizo, akanichemshia dada yangu rangi. Nikashona, nikaanza kujifunza tena kushona, nikashona, nikashona, nikashona. Weka kwenye kibao nikashona. Kaka wewe niyo kwa nalia. Anapokufa mwanangu alienda na mwanangu, nikavikia nikasema aende apeleke kwa mama kusema ni mwanao ameshalemaa sana. Basi nikawa nakaa hivyo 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 kwa matatizo hivyo hivyo matatizo mpaka leo na matatizo yangu hivyo hivyo.
Leo taasisi ya Tulia Trust tumefika hapa Inyala kwa huyu bibi kuja kumuona, lakini sisi hatukuwa tunafahamu au tunafahamu, bali taarifa hii tuliona imerushwa kwenye vyombo vya habari, hasa kupitia chombo chetu cha Mbeya Yetu Online, na tulivyoweza kuiona tukajaribu kuwapigia simu ndugu zetu na kuwauliza kwamba hii habari ina ukweli kiasi gani na huyu bibi anapatikana wapi, na wao walionyesha utayari wa kuweza kutuleta. Hata leo wametuleta kwa huyu bibi, tumekuja kumuona. Kweli ni bibi ambaye anahitaji msaada sana, kuanzia mavazi, malazi, chakula. Hana msaada kwa sababu ukiangalia nyumba anayoishi humo humo ni jiko anapikia, Kuna moshi mwingi sana, lakini pia analala humo humo. Kweli kwa namna yoyote, kila mtu ambaye ataguswa akaribie tu kumuona bibi huyu. Na ukifika kuna majirani zake ambao wanakaa naye vizuri, watakupokea na wanaweza kukusindikiza, kukueleza vitu vingi zaidi. Bibi ni mlemavu wa macho na umri umeenda kidogo, lakini bado anajishughulisha kwenye kazi za mikono, anatengeneza mikeka, anasuka ukili mwenyewe, anatengeneza mikeka na anauza. Wengi tunafahamu bei za mikeka, lakini anauza hadi 1500 kwa sababu tu mradi apate chochote cha kumpa yeye riziki kwa siku hiyo. Kweli bibi ana uhitaji mkubwa sana. Sisi leo tumeweza kufika, tumekabidhi vyakula kiasi kama mchele kilo 5, mafuta lita 5, sukari kilo 5, maharage, unga wa ugali pia na sabuni. Lakini tunaona kwetu sisi bado ni kidogo, na tunaahidi kama taasisi tutarudi tena kuja kumuona tena.
Kwa majina yangu naitwa Frenki Amadeusi, ni mkazi wa Inyala. Awali ya yote, nipende kuwashukuru ndugu zangu kwa msaada mlioutoa juu ya huyu mama. Kwanza nipende kumshukuru Tulia kwa msaada wake aliotoa kwa juu ya huyu bibi. Ndugu zangu, kiukweli hatuna cha kuwalipa, ila zaidi Mungu ndiye atakayewalipa. Kiukweli nadhani kila mmoja ameiona hali namna jinsi anavyoishi, anapokaa, anapolala. Kiukweli bado huyu bibi anahitaji msaada, maana bado mavazi yenyewe bado, yani hata pa kulala, hata blanketi pa kujistiri. Yani kiukweli nadhani maisha alionayo ndio kama haya. Kiukweli sina namna, ila Mungu atamlipa naibu pamoja na jopo lake. Ndugu zangu, ninawashukuru, Mungu awabariki.